Kwa hiyo kwa sababu ya hadithi ya huu mradi kusema kweli, yani inachosha kuisikiliza, lakini pia inatia shaka kama watu wana commitment ya kutosha. Kwa sasa ili tuone kuna commitment ya kutosha, ni lazima kila siku ukija useme hapa tunaelekea kumaliza mwezi wa tatu. Kama ilivyokuwa. Lakini ukishaanza tunafikia ku review muda, tayari tumeshaweka mafundi walale, kila mtu alale. Sababu ameshaona kumbe kuna muda unaongezwa. Na tunajua hizi hela za serikali, yani hata kama ni chanzo hela za halmashauri, matumizi yake yanafanana na zile zinazotoka serikali kuu. Kwa tukijiwekea deadline ndio tufanye juhudi ya kumaliza. Kwa hamna excuse za kuanza kusema muda hapo. Muhimu kama kuna mafundi watatu ongezeni wawe 20, ukuta ungepanda kwa siku 10 upande kwa siku 5 ili mpate nani muda wa kucompensate zile kazi nyingine zilizochelewa. Na hilo nilione kwa sababu mradi kwa kweli unatia hofu, unatia mashaka. Tangu tumeanza mkachukua muda mrefu kuanza, tangu tumeanza yani kila siku kuna jambo jipya. Kwa hakikisheni ni wataalamu, mjipange kitaalamu kwenda kwa wakati. Hata hii ya kumwagia maji juu ya nani hiyo wanaifanya watu kuwa unapoendelea kumwagia ukuta zinapanda na maji unamwagilia. Lakini hapa kuna sababu zake, mimi sitaka kuingia mambo ya kitaalamu ambazo wao wanasema ni lazima tusubiri. Siku hizi sehemu zote unamwagilia huku unaendelea na kuta, kwa sababu unapoendelea na kuta bado yale maji unamwagilia asubuhi na jioni hayana madhara. Lakini sisi tumepaki kivuli, tunasema tunangoja pakamilike. Ni kwa sababu tu hizo initiatives za kutaka kwenda kwa muda hazipo, ndio maana hayo yanafanyika. Lakini kama kuna commitment ya kwenda kwa muda, lazima ungetafuta alternative na ungeiona na ingetokea. Sasa miradi tumeshasimamia sana kusema kila siku kwenye mambo yale tuliyosema, sasa tumepata hela nyingine za madarasa. Yaani unaweza kupata hofu kama watu ni wale wale na kila siku wanapata miradi na kila siku wabadiliki, wanakuja na mshangao kama ndio wameanza kujenga leo. Kwa kweli inatia hofu. Kwa hakikisheni mnatafuta alternative. Tumeshakuwa na uzoefu sasa, ni si jambo la kujifunza au kushangaa upya. Tumeshajenga majengo mengi, hapa walifanya hivi akawai, amefanya hivi akawai. Umeelewana?